Bwana unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Zulkifli.
Hiyo hapo hiyo. Sio umeelewa?
Ile jina na maana gani?
Eh?
Zulkifli.
Yaani ukiniuliza maana
Hata kama kulitamka tu huwezi.
ukiniuliza maana utakuwa umenionea. Wewe niambie tu lirudie.
Alirudie hilo jina.
Utanipiga mpaka uniue.
Alirudie hilo jina.
Ndio nakwambia utanipiga mpaka uniue. Sirudii.
Zulkifli.
Eti unaitwa nani?
Zulkifli.
Sio mimi tu, kuna watu vibaya hawajui kurudia. Ah. Hilo jina jepesi kabisa hilo.
Unapenda mpira?
Ndio.
Timu ya taifa unaijua?
Ndio.
Inavaa jezi za rangi gani?
Blue.
Kweli? Hiyo wenyewe hamjui. Sawa, umejitahidi. Inavaa blue nyumbani. Alafu hii hapa inavaa ikiwa nje ya Tanzania, au sio? Alafu kuna hii kumbe hapa.
Nyeusi.
Ile pale. Bwana mtafutie saizi yake huyu. Ipo eh? Hii zawadi ya jezi, au sio? Hii ni ya kwako. Asikwambie mtu yoyote kwamba ni yake, hii ni yako. Sawa sawa.
Watu wengine mvishe.
Hiyo inakutosha kweli hiyo?
Hivi swala la mvishe mnataka kuona nini?
Anaingia humo.
Kina nini? Kifriji. Watu wanataka kuona kifriji.
Ameingia. Hayuko vizuri.
Siko hapo.
Hii yake
Siko hapo kimekaa. Tena kimekaa kabisa hii.
hii yako hii. Imekaa vizuri.
Mfuko. Ansi.
Ansi, tulia kidogo, tulia kidogo Ansi.
Ngoja apige picha na mama yake.
Bwana imekaa vizuri, au sio? Haya. Wasalimie, msalimie mama eh?
Mwambie baba kanita. Sasa sema hivyo huko ngumu. Shauri yako.
No. Huyu kaita mic muda mrefu sana.
Ndio.
Mambo vipi mwanangu?
Ah, poa kaka.
Uko vizuri au sio?
Niko fresh.
Unaitaka jezi?
Ndio kaka.
Ukikosa maswali yangu unakosa jezi. Tukubaliane.
Ah, ukisema nikikosa maswali na nakosa jezi itakuwa mtihani. Kwa sababu gani? Sijui unaniuliza swali gani?
Maswali mepesi tu.
Ah, uliza.
Wewe si uko muda mrefu hapa.
Ndio kaka.
Huyo alitoka hapa anaitwa nani?
Kaka, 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 kaka utaniua.
Maswali mepesi, si wote tuko hapa hapa jamani.
Zulkifli. Anaitwa Zulkifli.
Hebu rudie tena.
Zulkifli.
Ngoja, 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 ngoja. Tena taratibu. Anaitwa
Zulkifli.
Ngoja, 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 ngoja. Ndio jina lako hilo? Ah, yeye mwenyewe anakataa sio jina lake hilo. Aya, rudia vizuri.
Anaitwa Zulkifli.
Ndio hilo jina lako?
Ndio.
Ngoja, ngoja, ngoja. Usimkazie. Rudia.
Anaitwa Zulkifli.
Mimi sikubali. Sio, yeye mwenyewe anatingisha kichwa kwamba sio.
Zulkifli.
Ngoja, hebu njoo utaje tena, njoo. Njoo hapo hivi.
Mimi nalijua.
Unaona ndio?
Mimi nalijua.
Kweli?
Mimi nalijua.
Anko, naomba nirudie ya mwisho.
Rudia ya mwisho.
Anaitwa Zulkifli.
Umekosa mwanangu. Swali la kwanza umekosa, nakusaidia. Anaitwa Zulkifli.
Ah.
Sio Cliffli.
Yes.
Umekosa la kwanza hilo. Umepoteza nafasi ya jezi. Tunarudi kwenye mengine. Mtajie timu ambazo ziko pamoja na Tanzania kwenye kundi B. Mtajie timu mbili.
Timu ya kwanza Madagascar, timu ya pili Burkina Faso,
Aha.
timu ya tatu Mauritania, timu ya nne Afrika ya Kati, timu ya tano Tanzania.
Ngoja ngoja. Wanafunzi nisaidieni. Swali kwenye mtihani ukiambiwa kwamba nitajie mikoa miwili, wewe ukataja mitano, unapata unakosa? Mwanangu umegundua ulipoangukia?
Nimekosea pale kwenye kujiongeza.
Sawa. Sasa ngoja nikurudishe. Yaani mimi nataka wewe ushuke hapa lakini na jezi, au sio?
Ndio kaka.
Tanzania mchezo wa kwanza ilicheza na nani na matokeo yalikuwaje?
Tanzania mchezo wa kwanza ilicheza na Burkina Faso na ilipata mabao mawili.
Uongeze kitu.
Ndio ulivyoniuliza sasa, nikiongeza tena nitakosea swali la tatu.
Kesho Tanzania anamaliza mchezo wa mwisho hatua ya makundi.
Ndio.
Inacheza na timu gani?
Inacheza na Afrika na Kati, uwanja wa Taifa Stars hapa.
Inacheza na
Afrika ya Kati.
Bwana mtafute saizi yake. Amepambana. Dogo Janja amefika. Ngoja tuongee naye hapa tuone kwamba vimo vimo kidogo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Samuel John Sela.
Na nani?
Samuel John Sela.
Mmesikia? Kuna mtu nitamuuliza hapa. Mimi mwenyewe sijasikia. Hebu rudia tena.
Samuel John Sela.
Wewe umesikia? Nani kasikia? Wewe umesikia?
Najua shida dogo anaongea kama ana mapengo hivi. Jamani, mmesikia? Mtakosa jezi hapa. Wanafunzi, mbona kama mmeelewa sana? Mmesikia jina lake? Kwenye eneo la Sabenga.
Sema hiki bwana, mimi nimalizane naye. Unapenda mpira?
Ndio.
Hebu nitajie wachezaji unaowajua ambao wako kwenye timu ya Tanzania.
Watatu.
Eh?
Watatu.
Haya, nitajie hao watatu unaowajua. Nani na nani? Majina yao. Hao watatu kina nani? Majina ya wachezaji unayajua? Haya, nitajie.
Fesali.
Twende. Ehe. Ongeza hata mmoja basi. Ongeza hata mmoja basi.
Wengine bado haijui jina lao.
Ah, wengine hawajui jina lao eh. Lakini huyo wa kwanza umempatia, haina noma, au sio? Haya, mpeni jezi yake, saizi yake wanangu. Mambo vipi? Fresh.
Fresh.
Bwana dogo ametoka hapa, kuna jina la mchezaji amelitaja. Amemtaja mchezaji gani?
Faisal.
Faisal nani?
Faisal Salum.
Ah. Unajua wachezaji wengine ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Nawajua.
Kama nani?
Na Idi Nado, Clement Mzize,
Aha. Aha.
Baka,
Aha.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein,
Aha. Aha.
Kagoma,
Aha.
Aishi Manula
Aha.
na wengine wengi.
Nimeipenda hiyo mwanangu. Bwana, mechi ya kwanza nakumbuka magoli yalifungwa na nani?
Mechi ya kwanza magoli alifunga Mohamed Hussein. Alifunga Mohamed Hussein alifunga moja, alifunga Mohamed Hussein.
Moja. Una uhakika? Mechi ya kwanza Tanzania imeshinda 1-0.
Alishinda 2-0.
Goli la pili kafunga nani? Oya, jezi inaondoka hiyo mwanangu. Jezi inaondoka hiyo mwanangu. Cheki mama anacheka kwenye gari kule. Mwanangu tukuletee maiki. Amefunga nani mwanangu?
Alifunga Sopu.
Mpaka amekutajia mwamba yule pale yule. Ankoli, mpelekee jezi yule mwenye kibarakashia pale kwenye gari pale. Pelekee size yake yule. Sawa. Mwanangu ukinijibia ili moja inayofuata, mimi nawe tunamalizana fresh hapa, au sio? Tajie timu mbili za kwenye kundi B ambazo ziko pamoja na Tanzania.
Madagascar, Central Africa.
Chagulie size yake mwanangu.
Google.
Taja moja sasa.
Eh?
Ngoja usimtajie, subiri ngoja. Wewe unajifanya unajua.
Eh?
Huyu wapi?
Huyu Sako.
Sako huyu.
Huyu.
Muuliza maswali leo naye ameuliza swali anakosa.
Eh? Mimi siwezi kukosa bwana hii.
Haya, ni wa wapi?
Eh?
Ni wa wapi?
Hii si juhudi pale juu pale.
Ni kweli unatoka Saku?
Ndiyo.
Naona unatoka Juhudi.
Watoto wamenibotesha hao. Kugerezea huko.
Unafeli wapi mwanangu?
Nimegerezea.
Ndio shida hiyo inapoingia.
Sasa nimegerezea hadi jina.
Umeona eh?
Hatari sana.
Nisaidieni kitu. Kuna mama ametoka hapa anasema kwamba bendera ya Tanzania ina rangi nne.
Ndiyo.
Ni kweli?
Ndiyo, ina rangi nne:
Rangi zipi hizo?
kijani, bluu,
Weka mic vizuri.
kijani, bluu, nyeusi, njano.
Kweli?
Ndiyo.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika.
Kwani blue ina maana gani kwenye ile bendera?
Bluu inamaanisha bahari.
Nasemaje? Iko sawa? Mpe mic. Kwenye rangi nne, rangi nyeusi ina maana gani?
Waafrika.
Na
Waafrika.
sikusikii.
Waafrika sisi watu weusi.
Anasema Waafrika sisi watu weusi, ni kweli? Alafu mbona wanajibu kipande hiki tu? Ni kweli?
Kwa hiyo yule sio Mwafrika yule.
Kwa hiyo hao weupe na kuwaje wakina Fei? Eh? Hawamo. Bwana, mnaijua timu yetu ya taifa
Ndiyo.
inaitwaje?
Tanzania.
Ndiyo, Tanzania. Jina lake inaitwaje timu ya taifa?
Taifa Stars.
Taifa Stars.
Ndiyo.
Wanacheza kwenye mashindano gani?
Ndio. Nachana.
Yameanza lini?
Wiki yani tuseme sijui kama wiki iliyopita hapo kama sijui Jumapili, siku za nyuma nyuma kidogo.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Ansi Mike.
Ilikuwa tarehe ngapi kwani?
Kumbuki.
Lakini unajua kwamba ameshinda shinda kidogo.
Unaweza kukumbuka ameshinda mechi ngapi? Unazozijua wewe?
Mechi ya kwanza ameshinda 2, alafu ya pili sijui ameshinda ngapi.
Hiyo ya kwanza tulivyosema wameshinda, basi natosha. Bwana, wapo jezi wanafunzi hao wameturudisha darasani leo. Kuna watu walikuwa hapo walikuwa hawajui kwamba hizo rangi zina maana gani. Wanajua tu rangi nne alafu hawajui ni za nini.
Ni kweli.
Unaona? Hansi alikuwa anajua hizo rangi. Au anajua tu rangi nne lakini hajui zina maana gani.
Tungeanza na yeye hapa mkubwa angezaulika.
Ngoja, kuna swali lake linakuja hapa.
Vizuri. Sitaendelea kupangilia.
Dada nakuomba hapa. Dada. Wewe.
Kama tumpishe.
Dada salama. Habari za mchana. Weka mic karibu kidogo. Tusikilizane vizuri. Habari ya Mbagala.
Salama.
Mbagala hapa mnatunyima nini? Mbona kama umeanza kuona aibu hivi? Hebu niangalie. Basi kumbe unionee aibu mimi. Tuendelee. Unajua kwamba timu ya taifa ya Tanzania ina majukumu ambayo iko nayo hivi sasa.
Ndio.
Ni majukumu ya nini?
Ya huu mchezo wa China.
Mchezo?
Wa China.
Unachezwa lini?
Unachezwa lini au umechezwa lini?
Unachezwa lini?
Hapana, kwa leo sijui.
Aha. Lakini unajua kwamba ameshacheza cheza mechi kadhaa hapa.
Ndio.
Wameshinda, wamefungwa.
Wameshinda
Michezo mingapi?
michezo yote mitatu.
Basi kwa kujua tu michezo yote mitatu, mpe jezi.
Bwana, jezi ndio hivyo zinavyotoka. Jezi zinatoka kwa staili hiyo. Yaani ukipata bahati tu ya kupanda hapa juu wewe umepata jezi.
Alafu usinyooshe kidole, ukinyoosha kidole ujue upati.
Yaani ndio uchaguliwi kabisa.
Wala tukuiti.
Yaani sisi wenyewe tunaangalia.
Macho yetu yanaona sana. Mwamba, njoo.
Shabiki wa naniliu. Ni bwana. Bwana mimi niangalie wangu. Leo na mimi niangalie wangu.
Una wako. Bwana njoo mwanangu. Njoo. Wewe. Inakuwaje?
Fresh.
Shwari. Nataka nikuvue hiyo jezi, unasemaje?
Hamna.
Nikuvue nisikuvue?
Vue. Nivue.
Nikuvue. Mpe na huyu mic. Nataka nikuvue jezi mwanangu.
Kivipi ya?
Hapo umeshtuka.
Lazima nishtuke.
Kikawaida tunakuvisha na kuvua nyingine na kuvalisha ya Tanzania.
Inawezekana kama ndio hivyo.
Ongea vizuri, ongea kwenye mic hapo.
Sawa, inawezekana, lakini labda unataka kunivua tu, labda hujajua wapi.
Mama anaogopa kuvuliwa. Bwana, naanza na wewe mwanangu.
Ndio.
Inaonekana wewe ndio mgumu mgumu kukuvua. Sasa ngoja nianze na wewe. Bwana yule kule mrahisi tu kumvua jezi.
Sawa.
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 Bwana, hivi Tanzania ina alama ngapi mpaka sasa kwenye mashindano ya CHAN?
9.
Imecheza mechi ngapi?
3.
Ni kundi gani hilo?
Kundi gani? Kundi D.
Weka vizuri mic yako watu wakusikie kama wanakudanganya.
D, kundi D. Kundi D.
Kundi B.
D.
D.
Ya.
Kundi dada. Kundi dada, si ndio?
Hapana, kundi D.
Si ndio kundi D, yani dada. D dada.
D ni herufi.
Si ndio D?
Dada ni herufi zilizochanganyika.
Maana yake si ndio kwamba na dada sinaanza na D?
Sawa.
Au nataka niseme bonge la dada?
Hakuna kitu kama hicho.
Ah. Bwana, nani anaweza kunisaidia? Amepata huyu kundi D? Eh? Bwana, kelele nyingi zinasema umekosa mwanangu kundi D.
Sawa. Wao wanajua ni kundi ngapi anacheza, ni kundi gani anacheza?
Hebu jaribu tena. Ngoja.
Kundi gani?
Kundi gani?
Kundi B.
Kundi baba.
B.
Kundi benga. Una uhakika?
Uhakika nao.
Kuna timu ngapi kwenye hilo kundi? Kama kweli una uhakika.
Kuna timu tano.
Kweli sio kweli? Ni kundi B. Mbona sauti haitoki? Kwenye kumkataa mlimkataa kwa sauti, kwenye kumkubali mbona sauti hazitoki? Ni kundi B. Lina timu tano. Bwana ndio.
Usiniangushe mwanangu. Sogea hapa usiniangushe.
Mwanangu usimwangushe Koba, au sio?
Punguza vigezo
Bwana, ukiondoa kundi ambalo Tanzania wamo, nitajie kundi lingine ni kundi gani na linacheza katika uwanja gani ndani ya Tanzania?
Punguza vigezo dadangu, niolewe. Umri unazidi kwenda.
Kiongozi, mbona kama umenikomoa mimi?
Sasa ni swali rahisi tu hilo. Hili swali hata nikiwauliza wanafunzi wanajua.
Yangu imeandikwa 90. Yangu imeandikwa 90.
Jitahidi mwanangu.
Yaani mwanangu, yani swali rahisi nimekutafunia kwamba ukiondoa kundi B, acha kumtajia Hansi atakosa huyu.
Yangu imeandikwa 90 umevuka.
Haya, sema alichokutajia alafu nikukone sehemu. Taja alichokutajia huyu. Ni kundi gani?
Ndio kubwa.
Weka mic karibu. Kundi gani?
Burkina Faso.
Eh? Kundi gani?
Sijui.
Swali rahisi nimekwambia. Ukiondoa uwanja wa Benjamin Mkapa ambako Tanzania ipo, kuna kundi lingine linacheza ndani ya Tanzania. Nitajie jina la uwanja. Si rahisi tu hiyo. Nikikuitia mtu akusaidia umekosa jezi. Bwana, huyu tafuta saizi yake huyu tushamalizana naye. Sasa mimi sitaki ukose jezi mwanangu. Ngoja nimrahisishie swali. Kwenye kundi B ambalo Tanzania wamo, ukimuondoa Tanzania, timu gani nyingine ipo kwenye hilo kundi? Timu moja tu.
Burkina Faso.
Ngoja. Hansi, mbona kama mpo kimkakati hivi? Huyu anapiga mpaka vigoma huyu.
Punguza vigezo.
Bwana, Tanzania mechi ya kwanza alicheza na nani? Umekuja vizuri. Hasa ili swali rahisi tu. Tanzania mechi ya kwanza ilicheza na nani? Ngoja kwanza. Mbona kama umekuja mtetezi, tulia. Ena, achana na hilo mwanangu, achana na hilo, au sio? Bwana, tuko Mbagala hapa, tumekuja kwa sababu gani mwanangu?
La chani.
Eh?
Kampeni za chani.
Kampeni za chani, au sio? Malizana naye huyo mwanangu.